Ambaye akiongea na nyinyi alafu kesho muende mkutano wa mtu mwingine, atawaambia nyinyi ni washenzi. Papa Atwoli.
Balia bange eyo babolelekho enyweke mubolelekho koya mukebulile.
Bas, bas, bas. Naona Kisii mmekuja kwa wengi sana, nyinyi ni wengi, na msimame namna hivyo, na sisi tunawapenda. Nataka kuona salamu za baba. Wale watu wengine washenzi sana wale. Sasa sikiza kwa nini tunasema ni washenzi, eh? Siku ya Jumapili, hii Jumapili imekwisha, sisi tulikuwa kule Eldoret katika Huruma Grounds na watu wengi sana kama vile mlivyo namna hivi, na hao watu wote wakaahidi baba ya kwamba sisi hatutakuacha, na wengi wao ni ndugu zenu wa huko Uasin Gishu ambao ni Wakalenjin, Wakisii, Wajaluo, Wabaluya, kabila zote zinazokaa kule, Wakikuyu. Wamesema hawataki mambo ya ukabila, wote wanataka Kenya iokolewe. Na kuokoa Kenya, there is no two-way traffic. Njia ni moja peke yake. Njia ya kuokoa Kenya ni njia ya baba. So mnasikia hivyo? Na nyinyi wa Kisii, mimi nasikia wengine wanasema hapa, baba usituache, baba sisi tunataka tuwe kwa serikali. Serikali saa hii ni nani anasema? Ni nani anasema serikali? Ni nani amesaidia Uhuru? Ni nani ana uwezo hata wa kuweka wewe ndani ya seli saa hii? Tena mnataka serikali ingine gani? Wajinga, washenzi sana. Sasa sikia, tulipotoka Jumapili, na nyinyi mimi nataka msikie hii maneno, msichukue ni maneno ya mchezo, na ndio itafanya muamuke, kila mmoja wenu ahakikisha amepiga kura hii. Hii kura hii ni ya maisha yako na ndugu yako yeyote ambaye anaishi nje ya Kisii. Sio kura ya mchezo hii. Jumatatu sisi tukitoka huko Jumapili, Jumatatu William Samoei Ruto alikuwa kule Eldoret. Anaonya watu wengine wanaoishi Eldoret ya kwamba hapa ni kwetu, sisi ndio usemi hapa. Wale watu wengine ambao walikuwa hapa jana ni watu ambao hawana usemi, watu hawajui chochote. Hii ni nchi yetu. Yeye Ruto ana nchi yake, yeye ana nchi yake Ruto. Ruto ana nchi yake, Ruto ana nchi yake. Mwambie mshenzi sana. Kenya ni yetu sisi wote. Mnasikia? Kenya ni yetu sisi wote. Mnasikia? Na hiyo constituency yake ile Eldoret North ya zamani, ajue iko makabila yote, iko wa Kisii, iko wa Baluya, iko wa Kikuyu, iko wa Jaluo, iko wa Masai na Wakalenjin. Wakalenjin ni ndugu zetu. Asituletee hii maana, alafu anaenda kusimama anasema, sikia, the police, polisi wanatoa, polisi ni wafanyikazi, asicheze na polisi. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi, nafuata Raila Amolo Odinga. Akiingia polisi, lazima mtakuwa na union yenu, lazima tutawapa union, mpate nafasi ya kujitetea na muongezwe mishahara. Polisi wataongezwa mshahara, polisi watu wataongezwa mshahara. Wangapi wanasema polisi wetu waongezwe mshahara? Shenzi sana huyo Ruto. Aheshimu polisi. Polisi hawezi kutoa vijikaratasi vya kusema watu wengine waondoke. Na mimi nauliza Bwana Matiang'i, ni kijana mdogo sana na amebuild na anaweza kuwa very good boxer na huwezi piga yeye. Toa warning. Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani, tutaweka yeye ndani.
Wangapi wanasema awekwe ndani? Shenzi sana yeye. Shenzi sana yeye. Ala, ala, ala Matiang'i, ala. Wapi Matiang'i, ala. Mmesikia hiyo? Asanteni sana, lakini please, hii sio kura ya mchezo, ni kura ya kusave Kenya. Muondoke mpige kura sawa sawa. Mungu awasaidie.
Kisii oye! Kisii oye!